Pole, pole, oh pole, pole sana mtoto wa Afrika. Naomba msamaha kwa niaba ya wazee wetu. Poleni sana watoto wetu. Tunateseka leo kwa sababu ya makosa ya wazee wetu. Mdudu aliingiaje kwenye embe? Afrika ni bara tajiri kwa kutaja ardhi yenye rutuba, maji kwa wingi kutoka kwenye vijito, mito, maanguko, maziwa, bahari na mvua. Mwenyezi Mungu ametujali ya misimu na majira mazuri ya upanzi na mavuno. Watoto wa Afrika ni wachapakazi ajabu. Ila mbona mtoto wa Afrika analala njaa katika udongo wa wazee wake? Mbona nchi za Afrika zinapambana kulisha watoto wao? Mimi nikuulize swali mwanangu. Katika nchi yetu ya Kenya, wanaolima ni wangapi na wanaokula ni wangapi? Hapo ndipo utagundua kuwa education is not the key to life. Hizi zilikuwa porojo tu za mtu mweupe. Mtu mweupe alitumia education kama silaha ya kumtia Mwafrika utumwani milele. Mtu mweupe aliwatusi wazee wetu, ingawa wazee wetu hawakujua kuwa yalikuwa matusi. Wao walidhani kuwa maneno yale yalikuwa taa na mwanga katika maisha. Mtu mweupe aliwaambia wazee wetu kuwa ili kufaulu katika maisha, kila Mwafrika lazima aende shule, apate elimu ili aajiriwe na huyo huyo mtu mweupe. Eti baada ya masomo angepata kazi nzuri katika kampuni zao. Wazee wetu wakafurahia ajabu, wakakaramka kweli. Wakaacha mafunzo yao walioyapitisha kutoka vizazi hadi vizazi. Kuikumbatia elimu ya mtu mweupe ikawa faida kwao. Leo hii ni wangapi mnajua hadithi za kale za mababu zetu? Hadithi mnazozijua ni za katuni na vibonzo tu. Ama nimedanganya? Ndiyo maana mnashindwa kukabili mitihani ya maisha inapokuja. Tuiache hayo kwa sasa. Yapo kwenye simulizi ya siku nyingine. Niite Cleva Mjomba, bakore ya jamii. Wakati huo vijana na watoto wote wakaenda shuleni, kwa sababu waliambiwa elimu ndio ufunguo wa maisha. Nguvu kazi ya shambani ikaanza kupungua, maana wazee waliobaki nyumbani walikuwa dhaifu na wachache. Hivyo chakula walichozalisha kisingeweza kulisha kila mmoja nyumbani. Watoto walizidi kuenda shuleni ili siku moja waje kula kwa kalamu, sio kula kwa jembe. Wazee wetu walipoondoka duniani, Afrika ilikosa watu wa kulima mashambani, maana watoto waliosoma waling'ang'ana kutafuta kazi za kuajiriwa mijini na majijini. Vijiji vikasalia na wazee wachache wasio na nguvu za kulima pamoja na watoto ambao walishinda shuleni. Waliohamia mijini walitegemea vyakula kutoka mashambani. Walitaka kununua chakula kwa pesa zao, sawa, ila chakula walichotaka kununua kilikuwa wapi? Nani kalima? Njaa ikaanza kuenea Afrika. Kila mtoto shuleni angeulizwa angependa kuwa nani ukubwani. Alijibu, daktari, rubani, mtangazaji, mhudumu ndege, mhandisi na kadhalika. Hakuna aliyetaka kuwa mkulima. Watoto wakasoma, wakahamia mijini na kuwa marubani, madaktari, wahandisi, wauguzi, wahazigi, watangazaji na kadhalika. Mashamba yakaachwa ukiwa bila wa kuyalima, chakula kikapungua. Tazama Afrika leo. Idadi kubwa ya vijana wenye nguvu ipo mijini. Kila uchao wanaabiri mabasi kuja kutafuta maisha mjini. Wanaacha mashamba ya baba zao vijijini. Kazi yao imekuwa kutafuta kazi mjini. Wakipata kazi ni za kijungujiko tu, alimradi mkono uende kinywani eti. Baada ya miaka mingi ya kutafuta riziki, wanazeeka na kurudi vijijini bila kitu. Maisha yao yote waliyapoteza katika kufukuza upepo. Swali, nchi yako imewekeza katika kilimo? Ni serikali gani iliyo na misingi imara kwa sababu ya mkulima? Ni serikali gani imeweka mipango kwa ajili ya kumjali mkulima? Viongozi wa Afrika huwaza tu kuwapa vijana ajira mijini bila kujiuliza watakula nini. Viongozi wanafiki na wazandiki tu, na ndiyo maana unawaona wakiagiza mahindi kutoka ng'ambo. Kwani Afrika hakuna mashamba? Hakuna wakulima? Hadi sukari inaagizwa kutoka nje, wakati wakulima wa miwa wanalia mikoani. Aibu! Halafu mnajiita viongozi. Aibu! Mmeua viwanda. Aibu! Wanangu, mjini sio mahali pa mafanikio. Kuja mjini sio suluhu ya shida. Ni aibu sana unalala njaa mjini ili hali shamba la babu yako la kuzalisha chakula umeliacha kijijini. Je, umegundua kwamba vijana wachache waliosalia vijijini wameendelea na kupiga hatua kimaendeleo sana Kuliko sisi wavivu tuliotoroka jembe na kuhamia mijini ili kula kwa kalamu? Chunguza sana maisha yako mwanangu. Chakula kipo vijijini, mijini ni kalamu tu, na hizo kalamu zinawafuta wengi. Hizo kalamu siku hizi zinawafuta wengi aisee. Suluhu ya njaa Afrika ni kuwekeza nguvu kazi mashambani, sio kutorokea mjini. Na kuacha kwa kauli hii, kalamu huendi kakukataa, kalamu huendi kakufuta, huenda kalamu isikukumbuke, ila jembe halimkatai mtu. Hata Adamu alikula kwa jembe, sio kalamu. Tuwekeze katika kilimo. Tuambie serikali iwekeze katika kilimo. Waziri wa kilimo, wekeza sana katika kilimo. Niite Cleva Mjomba, Bakora ya Jamii.